Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kupitia mitandao ya kijamii stori zinazidi kuwa nyingi kuhusiana na wachezaji wawili akiwepo Khalid Aucho raia wa Uganda ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya Yanga Sports Club, lakini pia na mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutokea upande wa Zambia na kwa sasa ambaye anacheza ndani ya RS Berkane ya nchini Morocco. Wachezaji hao wawili kwa sasa wanatajwa katika vilabu vya watani wa jadi, yani Simba, Yanga, Yanga na Simba. Khalid Aucho ambaye kwa sasa yuko upande wa Yanga anatajwa zaidi kujiunga na upande wa Simba. Ni story kubwa, wengine wakidai ni propaganda tu, lakini wengine wanasema ni ukweli, Khalid Aucho atajiunga na Simba. Lakini pia tukirudi upande wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye alikuwa upande wa Simba kwa msimu uliopita na sasa akajiunga na klabu ya RS Berkane nchini Morocco, naye amezungumziwa zaidi kujiunga na upande wa Yanga, lakini pia kurudi tena upande wa Simba. So ni story kubwa ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao. Nitaomba nizungumzie swala la Clatous Chota Chama kurudi ndani ya Simba. Je, inawezekana vipi na kwa nini amehusishwa na Yanga? Moja kwa moja nitapitia posti za wachambuzi ambao wameelezea kwa kina kabisa kwamba Clatous Chota Chama ameomba arejee ndani ya Simba kupitia dirisha dogo la usajili katika msimu wa 2021 2022. Huyu anaitwa Ali Mbaga. Ali Mbaga kama ambavyo nimekujuza ni mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Azam TV, lakini pia ni kocha mwenye CAF Diploma B. Yes, yeye kaposti picha Clatous Chota Chama akiwa na uzi wa RS Berkane na chini kaweka ujumbe kwa kusema hivi: breaking news. Pamoja na Yanga kumwahidi kumpa bilioni 1 ili atue Jangwani, lakini mwamba amewagomea. Amini usiamini, lakini huu ndio ukweli. Asubuhi ya leo Chama amempigia simu Try Again na kumwambia kuwa anataka kurudi Simba dirisha dogo. Amemuomba sana kama kuna uwezekano upo wakavunje mkataba wake. Hiyo ni kutokana na hali ya hewa ya Morocco kumkataa. Amemwambia wazi kuwa sababu kubwa ya yeye kuamua kurudi Simba ni namna walivyoishi naye, anajisikia kama yuko nyumbani akiwa Simba. Baada ya simu hiyo kutoka Morocco, huko Simba hapatoshi, maana Try Again aliwahi kusema hajui chochote kuhusu Chama kurudi Tanzania, maana mchezaji hajawaambia. Sasa kawaambia. Inasemekana Yanga hawajawasiliana kabisa na Chama, ila wanamshawishi wakala wake amshawishi mteja wake atue kwao. Pesa aliyoahidiwa wakala huyo unajenga, unaendesha na unaruka na wachetu na wala hautokumbuka kwenu. Kwenu wapwa. Yes, anasema kwamba pesa ambayo aliahidiwa wakala wa Chama kama dili la Chama kutua Yanga litaweza. Lakini pia na Harid Chukuchuku kutokea upande wa East Africa Television, naye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, naye kazungumzia swala hilo la Clatous Chota Chama, kaposti picha ya Chama na caption ambayo inasomeka hivi: Chama to Simba Sports Club, deal almost done. Mazungumzo kati ya Chama na wakala wake na viongozi wa Simba Sports Club yanaendelea, ila Yanga Sports Club nao walipeleka ofa yao inayokadiriwa kufikia bilioni 1. Pia Simba Sports Club wako kwenye mazungumzo na mchezaji mwingine mmoja wa kigeni, Mwamba anarudi. Ndio ujumbe wa Hariri Chukuchuku. Ni stori za Chama kuja Yanga, stori za Chama kwenda Simba. Je, unahisi ni propaganda tu zipo kwenye mitandao au kuna ukweli kuhusiana na stori hii? Je, unahisi mwisho wa dirisha dogo la usajili Chama atakuwa Simba au Yanga au atarejea Tanzania? Na je, Khalid Aucho mwisho wa dirisha dogo la usajili atakuwa upande gani, na dirisha ambalo litatamatika mwezi Januari 2022? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time, bye bye.